Hapa sio Mwembe Yanga, hapa Mwembeni Temeke.
Mwembeni Temeke.
Hapo tunaenda sawa.
Kwamba Yanga tuitoe.
So Yanga, Mwembeni Temeke hapa. Hakuiti Mwembe Yanga. Mwembeni Temeke ndo tulipo sisi hapa.
Okay, sawa. Vipi leo unaiona Simba ikienda kuongoza kundi?
Unajua kwenye masuala ya kimataifa sisi Simba tushajielezea pakubwa, yani sisi tupo tayari, yani sisi tupo another level. Yani tofauti na timu nyingine. Sisi mahesabu yetu hatupigi mahesabu ya primary kwenye kutoka makundi kwenda robo. Tunapiga mahesabu ya sekondari makubwa au ya university mathematics ya kwenda wapi? Kwenda robo finali. Ndio maana hata mechi ya leo hii mechi umeona leo, unaweza ukavaa jezi, yule akavaa jezi au wote akavaa jezi mechi ya leo. Wakaenda akacheza, afu kina Ateba watu wakapumzika na Simba ikacheza robo.
Mandala.
Sasa mimi nadanganya?
Waarabu, kumbuka wale ni Waarabu.
Mechi ya leo narudia tena. Hii mechi ya leo hii kina Ateba wote wanarudi kambini. Wote hapa tunavaa jezi tukacheza na Simba robo ikacheza. Ndio ujue timing za football ya kafu. Ndio maana yake ni hiyo kwamba unacheza mechi ya mwisho alafu ushaingia robo. Hata mechi ya mwisho fungo goli 100 wewe unaenda robo.
Yaani haijalishi.
Ndio haijalishi. Tofauti na wale wa kijani ndugu zetu.
Mzee wa kijani tena.
Si ndugu zetu wale wa kijani.
Wametolewa bwana jana.
Hawana mahesabu. Mahesabu hawana. Kocha hana mahesabu. Mechi ile inahitajika upate, yani mechi inahitajika upate goli hilo moja uende, unashindwa. Upo kwa Mkapa una mashabiki kibao unashindwa kupata goli moja.
Kwa haraka haraka labda unadhani kipi ambacho kilikwamisha zaidi jana Yanga kukosa matokeo?
Ubunifu. Ubunifu na quality ya wachezaji. Yaani kocha hana quality, wachezaji hawana quality, utaenda wapi robo finali? Kocha quality hana, wachezaji hawana quality. Ili kocha uonyeshe wewe mchezaji, yaani kocha mkubwa unatakiwa ufuate historia. Yanga wana mchezaji mmoja ambaye ana hadhi ya klabu bingwa, mmoja tu pa anaye Chama. Unaona mwakaje Chama bench mechi kama ile. Wewe umesahau sisi tunavyomtumiaga Chama kipindi anacheza Simba.
Kwa hiyo ina maana kina Pacome, Aziz Ki wote walikuwa hawana hadhi ya klabu bingwa?
Narudia tena. Umkumbuki Chama kipindi anacheza Simba kwenye mechi kama zile anafanya nini? Wewe umesahau. Dakika 89 Simba na AS Vita Chama alifanya nini? Mechi ya Nkana Chama alifanya nini? Mchezaji mkubwa mwenye profile kama unamweka bench afu uende robo. Wewe utakuwa chizi. Unamwanzisha Musonda eti mbele akakupeleke robo. Kashuka kilioni je kupeleke robo. Mpira acheni kuleta masiara na mpira. Mpira sasa hivi unajieleza. Unajua sisi Simba tutazidi kuwa na vyeo vikubwa kafu kwa sababu sisi tunajua hizi program za kafu. Na huu msimu kitu kama mkijui, tumemwambia kocha, tumempa ahadi kocha, tunataka ubingwa wa shirikisho aulete. Na akifanikisha akileta kombe, tunampa mkataba milele yule kocha, tunamsainisha, haondoki mpaka anakufa. Akituletea kombe likifika hapa, tunamsainisha milele mpaka anakufa, anafundisha Simba tu. Tunataka tujenge heshima. Ujue kama ujui, sisi ndo tumepewa kibali na kafu hapa kutoka Tanzania. Kibali tumepewa sisi hapa na kafu. Kafu anatuuliza sisi, hii timu inataka iende robo, inaruhusiwa iende? Sisi ndo tunajibu iende au isiende. Mwaka jana sisi ndo tuliamua Yanga aende, tulikubali wana Simba. Kwa kuwa ndugu yetu hajaenda robo miaka 27, mwache aende, tumemruhusu aende. Mwaka huu tukapiga jiografia, tulitumia rotation, tuka minus, tuka plus, tukagundua Yanga akienda, manake kafu ana tabia pointi 3 anaifanya mara tatu. Pointi 3 mara tatu anakuwa na pointi ngapi? 15. 15 jumlisha 31 na pointi 5 anakuwa na pointi ngapi? Kwa hiyo angekuwa na pointi karibia 41 42, angemshusha Simba, angemshusha nani? Raja, angekuwa watano. Na sisi tupo yani tumekaa tunaangalia tu Yanga tupite. Yaani sisi tunaangalia tu.
Mkono haiwezekani.
Sisi labda sisi sio Simba.
Ina maana jana pia Yanga mlihusika, Simba mlihusika kwa Yanga kukosa matokeo?
Sifichi. Sisi ndio tumewatoa, sio Arabu.
Kivipi?
Sisi ndio tumewatoa.
Kivipi?
Yaani wewe upite ukakae juu na batasi tukuangalie. Sisi Simba watu wengine. Wewe unajua Simba vizuri. Hivi unaelewa neno maana ubaya ubwela unaelewa? Ushakaa na mtu kamuuliza tafsiri ya ubaya ubwela, ushawahi kumuuliza? Yaani tafsiri yake maana yake unaelewa? Tulimfanyia ubaya ubwela kocha wao akamtimua. Tumewafanyia ubaya ubwela jana wametolewa. Si ndo kazi yetu ubaya ubwela, na bado unaendelea ubaya ubwela.
Lakini jana baadhi ya mashabiki wa Yanga wanasema kwamba MC Alger wao ndio walikuwa wanapoteza muda zaidi kutokana na ile hali ya kujiangusha angusha.
Si ndio? Kwani uongo? Wao wamegusa achia.
Gusa achia, sisi tunalala. Wao wanagusa anaachia, wao wanalala sasa. Umegusa achia, sisi tunalala. Gusa achia, wao wamelala. Wewe unaenda wapi muda huo? Mwarabu alikuja na technique kwa sababu ile mechi ya jana yeye alikuwa na option mbili, ushindi au sare. Kaja na mfumo wa kubloku. Kama tena kocha aliwaambia waache Yanga wacheze wanavyotaka. Si shida yetu kubloku, hapiti mtu hapa. Dube mguu tu mpira hapa, beki kafika. Mtu kakanyaga. Beki kafika. Huwezi kufunga, Mwarabu ashabloku. Pale ninakujia sasa uwe na wachezaji aina Kibu Dennis. Wachezaji ambao wanaweza kukutafutia penalty ile kwenye box pale. Upate wachezaji kama kina Bernard Morrison wanaojiangusha kwenye box. Yaani kuna faida kuwa na mchezaji ambaye ana uwezo wa kutengeneza madhara kwenye box. Lazima ujue, yani mpira, lazima Yanga wajifunze na wajiulize maswali, kwa nini Simba wanapita? Kwa nini Simba robo finali wanaenda mara kwa mara? Na hiki kitu lazima mkijue nyinyi. Mashabiki wa Yanga wana tabia kuzilizao ili kombe la shirikisho. Ukimwona shabiki wa Yanga anadharau kombe la shirikisho, ana matatizo ya ubongo kichwani kwake. Narudia, siwatukani. Ukimwona shabiki wa Yanga anadharau kombe la shirikisho, ana matatizo ya akili kichwani.
Lakini nakumbuka hata nyie kipindi kile ambacho Yanga walienda shirikisho mlikuwa pia mnaongea shombo.
Sisi tunadharau, tuna sababu ya kudharau kombe la shirikisho.
Kwa nini Yanga wasiwe na sababu?
Yanga hawana sababu ya kudharau kombe la shirikisho. Ndio maana nimekwambia ukimwona shabiki wa Yanga anadharau kombe la shirikisho, ana matatizo ya akili. Kwa sababu ndio kombe pekee limempa thamani na anaweza akasimama sehemu akaongea nimecheza fainali kombe la shirikisho. Hana sababu nyingine. Mimi Simba naweza kusema nimecheza nusu fainali 73 klabu bingwa. Unaelewa tofauti? Mimi nikilitukana kombe la shirikisho nina sababu. Nimecheza nusu fainali klabu bingwa 73. Yanga hakuwahi kucheza nusu fainali. Kwa hiyo kombe lompa heshima kombe la shirikisho, alafu unalitukana wewe utakuwa chizi. Yaani unatukana kitu kilichokupa thamani. Thamani Yanga kaipata kutokana na kombe la shirikisho, afu unalitukana. Wewe utakuwa mzima, unatakiwa upimwe akili. Yaani uchukuliwe ukapimwe akili, ikiwezekana ufungwe kamba, unaweza kurusha mawe kwa watu. Wewe chizi yani. Hiki kitu Yanga wajifunze, wanatakiwa Yanga wajifunze sana. Yaani wajifunze sana. Waache kutukana vitu vinawapa thamani. Wamemtukana Gamondi wakati Gamondi kasababisha Simba pigwe 5. Gamondi kapeleka mpaka sijui robo finali klabu bingwa, wanamtukana. Wanatukana watu ambao wanawapa thamani.
Okay, sawa. Tuje katika mchezo wa leo labda. Unadhani leo Simba itumie mbinu gani ili iweze kupata matokeo mapema na kuongoza kundi?
Sisi leo tunaenda kwa sababu leo tunaenda, ogopa mtu anapocheza mechi ana pressure. Timu inaenda ina pressure. Timu inaenda ishafuzu. Kwa hiyo tuna high confidence. High confidence. Kwa hiyo tuna confidence kubwa. Kwa hiyo tunaweza kufanya nini? Kushika mchezo kila sehemu. Si ndio? Simba tunaweza kushika mchezo kila sehemu. Na naamini leo kocha ataanza na kikosi kizuri na tunapata matokeo mazuri, tunaongoza kundi. Na tuna faida kuongoza kundi. Tunaanza ugenini. Lazima tukutane na Kibonde. Lazima. Hii nairudia, hii nairudia. Haturuhusu, serikali imetangaza hairuhusiwi shabiki wa Yanga wowote kuonekana pale kwa Mkapa, kwa sababu Yanga haruhusiwi kuonekana kwa Mkapa kwa sababu ule uwanja unatumika kwenye michuano tu ya kimataifa na Yanga sasa hivi hayumo. Kwa hiyo wewe kwa Mkapa unaenda kufanya nini? Shabiki wa Yanga upi?
Kuangalia mpira jamani. Kwa support watani.
Msapoti nani? So anatupiga sisi ngumi wale. Yanga sasa wanatupiga ngumi. Yanga sasa wamekuwa kama corona wale kwa Kongo waliopigwa risasi, mashabiki wa Yanga ndio wamekuwa kama wale sasa.
Yeye ilikuwa tu hasira.
Wanapiga watu.
Pressure, pressure.
Sasa Yanga wanatofautiana na wale wa Kongo waliopigwa risasi. Mashabiki wa Yanga angekuwa Kongo angepigwa risasi wote sasa hizi. Matukio yao wanayofanya. Jana mimi wameniteka.
Ah, Mandala.
Narudia, jana wameniteka.
Kivipi? Na ilikuwaje?
Jana wameniteka. Nilipiga interview juzi, nilisema lazima tushinde. Kuna mtu mmoja anajifanyaga Yanga Simba. Alinipigia simu kwa kunitahadharisha, bwana usije. Mimi nilinunua tiketi yangu 20,000 VPB niende kushangilia Waarabu wenzangu.
Wewe ni Mwarabu.
Sasa mimi ni Mwarabu, mimi ni Mwarabu. Mwabeshi. Nikashangilia Wahabeshi wenzangu, wamekuja tukape support Wahabeshi. Nimeshuka pale nimevaa kanzu yangu, nimekula nini juu usinga. Na tasbihi kwa Waarabu wenzangu.
Nashuka kwenye pikipiki tu wamenikamata. Wamenitia kwenye gari yao nyeusi, wameambia usiogope tunaomba tiketi yako. Wakachukua tiketi wakachana, akachukua ile ya kuchanja. Wakaisoma tiketi 20,000, wakanigea 40,000. Naona kanunua tiketi mara ngapi? Mara mbili wakanigea 40,000. Kuna chimbo wamenipeleka hapo. Wakaniwekea na mlinzi, wameniambia hapa agiza kula unavyotaka kunywa. Ila sisi hatutaki uje wapi? Pale Taifa wanaofanya interview leo. Kama unabisha muulize wewe hapa, sikumpigia simu saa 3 jana.
Ndio maana jana sikukuona kwa Mkapa
Wewe uliniona hivi mimi nije kwa Mkapa usinione? Au mimi nije kwa Mkapa nisiojiwe? Wewe nakujia kilini? Nije kwa Mkapa mimi nisiojiwe? Wewe ulikuwa ujiulize. Na kukuthibitisha kama kwa mimi jana nilitekwa, kuna chombo nimefanya nacho interview jana saa 4 usiku.
mara baada ya kuachiwa.
Pale kwa Mkapa saa 4 usiku mimi nafanya interview jana. Saa 4 usiku na nikampigia mwanangu hapa Manara TV saa 3:30, bwana uko wapi tupige? Kaniambia mimi nishafunga saa hizi nimeondoka hapo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ndio uamini mimi wala aliniteka jana usiku, lakini aliniteka ili nisiangalie mpira. Kwa hiyo hawa wameanzisha ubaya ubwela. Na sisi hatuwataki kwenye mechi zetu. Tunaambia kabisa live hatufichi. Shabiki wa Yanga kuonekana kwenye mechi ya Simba, ujihadhari. Na sisi tumeamua.
Asi nakuwa vita tena sasa.
The return, return of war. Return of war. Waso mara ngapi? Hajani KMC hajanifukuza, KMC hajanitoa, nimechanja wale. Sijakata tiketi KMC akanitoa. Hajaniteka jana, hajampiga Dr. Mo, hajampiga ile kikofia baka toka damu. Matukio mangapi hayo? Wamenifukuza KMC, wameniteka jana, wamempiga Dr. Mo kofi kwenye kamera, wamempiga kikofia hadi damu. Matukio mangapi? Si tuangalie tu hivi. Marufuku shabiki wa Yanga kuja kwenye mechi zetu.
Lakini Waswahili wanasema usilipe ubaya kwa ubaya.
Marufuku. Sisi tunalipa ubaya ubwela.
Ubaya kwa wema.
Ubaya ubwela ndo maana yake.
Sio ubaya.
Wakija tu. Wakija tu.
Nao.
Wasije, yani tusione sura zao kwenye mechi zetu.
Bwana Mandala, neno lolote kwa mashabiki wa Simba?
Sisi ushindi. Sisi ushindi na haya mambo yao unayoona Simba kawaida yetu. Hapa wapi si Mwembeni hapa. Hapa si Mwembeni.
Mwembe Yanga.
Sio Mwembe Yanga bwana. Hapa Mwembeni.
Sio Mwembe Yanga, ni Mwembeni.
Mwembe wa Temeke Mwembeni hapa. Hapa Mwembe Yanga. Hapa Mwembeni, tumekuja Mwembeni Temeke. Tumekuja Temeke, umeona viti vile. Tumefungiwa mashabiki lakini tumejaa hapa. Goli linafungwa kwetu tunashangilia huku.
Basi Mandala, kila laheri.
Si ndio Simba?
Sawa. Huyo ni shabiki wa Simba Mandala, anasema kwamba wao washafuzu na leo lazima watakwenda kuongoza kundi. Mimi ni Mwajuma Tahiru, nyuma ya kamera ni Stanislaus Mapicha na hii ni Manara TV.